Leo mambo vipi shabiki, karibu tena. Hii ni Big Story, sehemu ambayo unapata kila taarifa ambayo inakuwa imetrend kufuatia katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook na kokote ambapo unapata kila taarifa kali. Bwana, kuna story kubwa ambayo imeweza kujiri kufuatia kwenye mitandao mbalimbali. Taarifa hii imekuwa ni trending sana mara baada ya kitu ambacho kimekwenda kutokea na watu wengi hawajaamini kwa jambo ambalo mpaka sasa hivi linaloendelea baina ya Chino Kidd pamoja na Marioo. Tumeweza kuona mabifu mengi, lakini pia watu wengi wakiwa wanakwazana, lakini kwenye hiki kidogo watu wengi imewapelekea kushtuka kwa sababu kitu ambacho kimekwenda kufanyika ni kwamba Chino Kidd ameweza kumunfollow Marioo na sababu kubwa ikiwa bado haijajulikana zaidi, lakini Chino Kidd amejaribu kufunguka kidogo na kutuelezea yani kwa uchache sababu ambayo imepelekea yeye pamoja na Marioo kuweza kukwazana. Lakini unapomsikiliza Chino Kidd kufuatia kwenye interview ambayo ameweza kufanya na Wasafi, anadai ya kwamba yeye sio mtu wa kupelekeshwa, yani yeye sio mtu ambaye anafanywa kama mtoto, kwa sababu mtu ana kitu basi ndio kila muda aonekane kuwa yeye ni bwege ama boya. Kwa hivyo ameweza kuchoshwa na vitu ambavyo Marioo amekuwa akivifanya kila siku kwa upande wake. Kwa hiyo Chino Kidd kwa sasa hivi watu wengi na pamoja na mashabiki haswa wale ambao wameanza kumtambua sasa hivi mara baada ya kuweza kushikwa mkono na Marioo, wanamwambia kwamba Chino Kidd aweze kujishusha, lakini pia aweze kutambua ni wapi ambapo Marioo ameweza kumtoa. Hayo yote Chino Kidd ameyakubali, lakini pia kwenye interview ameweza kufunguka vizuri kabisa na kusema ya kwamba yeye yote ameyashukuru ambayo ameweza kufanyiwa mpaka leo hii tunafahamu, lakini pia ni star and dancer, mtaalamu wa amapiano, lakini pia na mkali wa hits mbalimbali ambazo ameweza kuzitoa akiwa chini ya Marioo. Pamoja na yote Chino Kidd ameweza kuongea kwa ufupi kidogo na kusema kwamba Marioo amemkwaza, lakini pia hapendi kuendeshwa. Kwa hiyo hata kama amemsaidia basi asimfanye kama boya kuweza kumpeleka peleka vile ambavyo anataka. Mpaka muda huu ni kwamba watu wengi wanasubiria majibu kutoka kwa Marioo, ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri zaidi, kwa sababu Chino Kidd ameweza kufunguka kwa uchache na kitu ambacho kimeweza kupelekea mashabiki wengi kuanza kumjia juu Chino Kidd kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu anaonekana kwamba anadharau, ameweza kumdharau Marioo, kumunfollow mtu ambaye ameweza kumsimamisha mpaka pale ambapo ameweza kufikia. Peji mbalimbali hususan zile ambazo ni top ambazo na sisi wenyewe tunakuwa tunazifuatilia ikiwemo Wasafi, Clouds pamoja na East Africa wameweza kusambaza taarifa hii na kusema kwamba Chino Kidd rasmi kabisa ameweza kumunfollow Marioo, na hichi kitu kinapelekea kuonekana kwamba Chino Kidd kuna mambo anafanyiwa na ndio maana ameweza kumunfollow. Lakini pia watu wengi wanamwamini sana Marioo ya kwamba Marioo hana roho ya kukunja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwa Chino Kidd tayari anavimba kwa sababu ana pesa na mandinga, lakini pia na ngoma zake zina hit na mpungo anazidi kuingia kufuatia katika platform mbalimbali. Baki hapa, hii ni Big Story, taarifa kwa ufupi, ila kiupana zaidi subscribe hapa kwa kila story na update kali.